Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, nitamlazimisha Saadi atuambie mazishi saa ngapi. Kama nilivyotoka kusema ni hababa yake tu, ni nyanyake Saadi na kina Suhaili na kina Munira hapa. Hebu tuambie mazishi saa ngapi na ni msikiti gani?
Alhamdulillah rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inshallah tutaswalia hababa yetu wakati wa asri Masjid Nur, kisha tutazika upande wa Mahadhrami kule Kikowani baada ya asri inshallah leo inshallah.
Na akisema leo amaanisha leo tarehe 6 Juni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabale, tuko Kibokoni hapa na tuko mitaani hapa karibu na msikiti wa Mandhry. Leo tumemkosa hababa yetu. Hababa yetu huyu ni nyanya yao kina Saadi na Suhail na kina Munira hawa. Basi tusikitika na lazima tusikitike kwa sababu ni hababa yetu hapa, na tukisema hivi tunamaanisha kwamba watoto wetu katika hii mitaa basi wakipita hapa walikuwa wakipata malezi, walikuwa wakipata miongozo. Sasa mahababa wetu kama hawa tukiwakosa huwa ni pigo katika mioyo yetu. Ulimwengu ni huo umekuwa mbaya, mitaa yetu imekuwa mibaya. Basi tukibakiwa au tukiwa nao mahababa wetu kama hawa huwa watusaidia kwa kiwango kikubwa,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ndo hababa yetu aitwa Hababa Birke, ndo ametuacha hababa yetu, ndo aliobakia. Mama zetu, mahababa zetu wote washatangulia mbele za haki. Allah ape vita vao kwa mkono kulia, awaingize katika miradhu min riyadhi janna, na sisi tukiwa hapa duniani Allah tupe husnul khatima inda al-maut ya rabbi inshallah. Alhamdulillah, leo hababa yetu ametuacha, tusikitika sana. Alhamdulillah ala kulli hal, sote njia ni hiyo hiyo moja, hatujui wakati gani, hatujui saa ngapi, hatujui lini. Mwenyezi Mungu aweke katika miradhu min riyadhi janna inshallah, sote ummat Muhammad. Mtaa huku wa karibu na msikiti wa Mandhry kuna msiba mkubwa sana kwa hababa yetu Hababa Birke. Inshallah tumtakia mema, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema palipo na wema, ampe vita vao kwa mkono wa kulia, sote ummati Muhammad ya Rabbi inshallah. Inshallah hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
na hatutosahau kuwapa pole na kuwapa tazia familia ya hababa yetu, na huku tukiwaambia kwamba jambo kama hili ingawa halizoeleki lakini ni jambo la kawaida. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo muhimu ni sisi tuna subra, tuwe na subra wakati huu wa huzuni, na tumuombeeni sana baba yetu na wale waliotutangulia mbele za haki wote tuwaombeeni sana. Mwenyezi Mungu aweke mahala pema penye wema, na sisi tulioko njiani pia tujiombee zaidi, tujiombee zaidi. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, kwa sababu mitihani ni mingi, mashakili ni mingi, madhambi ni mengi tunayofanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe hima na atupe hamu ya kuleta tauba mara kwa mara, na pia atupe hamu Mwenyezi Mungu ya kufanya mambo mazuri, na pia Mwenyezi Mungu atujalie mwisho wetu uwe ni mwisho mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musa, unataka kuzungumza kidogo?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.